Washukiwa wawili walionaswa na kamera za kiusalama maarufu kama CCTV wakimuibia mpita njia katika barabara ya Lenana hapa Nairobi wamezuiliwa kwa siku 7 zaidi ili kutoa nafasi kwa uchunguzi kukamilika. Wawili hao walikamatwa pamoja na washukiwa wengine watano. Nuru Abdulaziz na taarifa hiyo.
Washukiwa hao wa wizi wamekamatwa leo asubuhi na maafisa wa DCI walio katika eneo la Kilimani. Washukiwa wakuu wanaohusishwa na wizi katika barabara ya Lenana ni Timothy Jahan Muzami almaarufu Timo na Humphrey Minyata almaarufu Dadi. Washukiwa wengine ni Mary Wambui, Ali Musa, Collins Munyasa Munanga, Adan Alio Ali na Ibrahim Hussein. Katika video ya CCTV iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii, washukiwa wawili wakuu walionekana wakimuibia mpita njia wakiwa wamejihami na bunduki, na baada ya kumuibia walitoroka na kupanda pikipiki iliyokuwa ikiwasubiri. Washukiwa hao walikamatwa katika maeneo ya Kawangware, Gatina na Pangani. Kulingana na DCI, simu ya rununu, kipatakilishi na vifaa vingine vilivyoibwa kutoka kwa mpita njia huyo vilipatikana. Maafisa wa DCI wamekuwa wakiwafuatilia kwa muda washukiwa hao. Haya kijiri, polisi wanawasaka washukiwa wawili wa wizi walioonekana katika video ya CCTV wakishambulia duka la vileo mtaani Umoja, Nairobi. Kamera za kiusalama zimesaidia mno kutanzua kitendawili cha visa vya wizi katika miaka ya hivi karibuni, huku teknolojia hiyo ikitarajiwa kukua zaidi katika siku za usoni. Nuru Abdulaziz, NTV.